Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakuletea update zote siku zote. Hii ni Platform Show na mwanao mvano mtangazaji, nipo kwenye mic hapa, na kama unavyoniona hapa nipo na ndugu yangu bana jamaa kabadili jina. Kwa hiyo amebadili jina na miondoko ambayo anakuja nayo sasa hivi baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, na utakuja kuona kazi zake nyingi ambazo anakwenda kuzifanya hivi karibuni na mambo mengi kuhusiana na kile ambacho ukimya wake na mambo yote ambayo yanahusiana na yeye tutakwenda kuyafahamu, na hapa hii ni exclusive interview kwa mara ya kwanza atakwenda kufunguka hapa. E bana, mzee baba, mambo vipi?
Yo, I'm poa.
Upo vizuri?
Yeah, nipo fresh bro.
E bana, kabla tujaenda mbali, kwa sababu sikupenda kutaja jina lako baada ya kulibadili, nataka watu wafahamu kwa sasa hivi unaitwa nani kwenye mitandao ya kijamii, sasa hivi unatumika kwa jina gani?
Yo, naitwa Dandi Don Dada, Bades na Diswaga, kile na diraga, tetu bonga na bafala, so me I change color, call me Mada, kaina digemu amdikansa, aka Rasta Master, mia juki wala digaldem.
Da.
Hizo ni jina zangu, lakini kwa jina ya kwa ID naitwa Ndikumana Daniel. Yeah.
Zamani tumekufahamu kama Danilo.
Yeah, nimekuwa hiyo ni mambo ya zamani, saa hizi nimekuwa kwa kundi, nimekuwa naitwa Danilo.
Okay.
Yeah.
E bana, sasa hivi umebadili jina na lakini kwenye Facebook sijaona umebadili jina mzee baba. Kwa nini?
Yeah, bado tunatumika na members wenyewe wananisaidia saa hizi kazi ajili tubadilishe kwa Facebook. Tumekuwa tumebadilisha, lakini mitandao unajua ina vitu vyayo, imetupatia kama siku 12, siku 12 hivi ajili wabadilishe wenyewe.
Okay.
Yeah, lakini tumeshabadilisha.
Okay, vizuri sana. Na kwa sasa hivi umebadili jina, hakuna changamoto zote ambazo unazipata kwa sasa hivi?
Inakuwa long time. Don Dada sio jina nyipya, hata kwa kundi walikuwa wananiita hivyo Don Dada. Sasa sema nimekuwa na majina mengi. Mwanzo wameniita Young Dan, after nikakuwa Danilo na saizi niko Don Dada tu. Don Dada nayo imekuwa bado wananiita toka zamani, lakini hivi nimeitia out tu.
Okay.
Yeah.
E bana, tuzungumze sasa kwa nyimbo mpya ambayo umeachia hivi karibuni. Big up sana, nyimbo ambayo ulijipanga kabla ya kuiachia, na nadhani mashabiki kwa wale ambao tayari mshafuata hii ngoma, ni moja kati ya ngoma ambayo hutakiwi kuikosa kwa sababu ina madini fulani ambayo wewe kama wewe ambaye una vitu kama malavidavi, unapenda vitu vya mahaba mahaba nini, kwa hiyo inakufaa sana hii. Kwa hiyo nikushauri tu uweze kwenda kuifuatilia ngoma hii na kuweza kutoa maoni yako, ili mwana hapa akiona maoni yako aweze kutembea nayo katika ngoma inayofuata ili aweze kufanya vizuri. Bwana, tujue historia ya ngoma ilikuwaje, kitu gani ambacho ulizingatia katika utungaji wa ngoma?
Yeah, by the way, nilipoenda kitu cha kwanza inakuwa miaka kama mwaka na nusu hivi siko hapa. Nimekuwa Uganda. Nilipokuwa Uganda kuna kazi nimefanya kama mbili tatu hivi. So nimekuwa nataka wazinitumie ajili niko na draft. Sasa nilipokuja kwa wakati nimekuwa kwa airport nikasema nakuja nyumbani, nikasema by the way nafika nyumbani na sina kazi. Yeah, kwa airport tu nimekuwa kwa ndege hivi nikawaza nikasema nifanye nini? Kukakuja inspiration. After kuja inspiration nikasema let me try kuongea na producer wowote hapa niangalie kitu cha kufanya. Bahati nzuri tena nikakutana na mdogo wangu anaitwa KZ wa Mana. Akaniambia like anafanya production saizi na angali mpya. Nikamwambia okay, me is not a, that is not a problem. Naweza ikaa na wewe na tukafanya kazi na najua kama itakuwa nzuri. Tukatumika naye, at the end of the day watu wameona kazi gisi imetoka. Haikunichukua time sana ajili ni vitu nazoea maandishi, nazoea kufanya freestyle kwa studio. Havikuchukua time, nimekamata tu inspiration na nikaitumia kwa vocal yangu. But at the end of the day mkaona kazi imetoka. Yeah.
Na hakuna changamoto yote ambayo ilitokea kwenye labda wakati unaimba aidha popote pale?
Mimi sinaga changamoto studio. Unajua studio mi naenda na idea zangu. Nakuwa na idea zangu, mi mwenyewe ndo nakuwa na present kazi zangu, mi mwenyewe ndo nafanya arrangements, nafanya arrangement. Yeah, mi mwenyewe ndo namwambia producer fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Changamoto hazikui nyingi sana. Ajili najua kitu kia mimi napanga kwa kichwa, natumia tu talent za producer.
Okay.
Yeah.
Bana, tukiangalia speed ya promotion bado haijakaa sawa kivile.
Kutokana na labda tu namna tunavyokufahamu na namna ngoma zenu kipindi kile zilivyokuwa zinakwenda, lakini sasa hivi tuna tofauti kidogo. Sijui kabla kuna tatizo la labda kwenye management yako au watu ambao wanakusaidia.
So ikiivo ukiongea kama promotion haijaenda poa, sio hivyo. Promotion inaenda poa, akaunti yangu ni mnyipya. Sema naweza ambia wa fans wa platform na wa fans wangu pia waingie kwa YouTube, waandike Don Dada, ni akaunti yangu mpya ya YouTube, na waandike Calm Down, wataona ngoma yangu nyipya. Promotion sio kama inaenda pole gisi watu hawafikirii, gisi watu walituona before, sio hivyo. Saizi inatumika kivyangu, akaunti ni nyipya, vitu vyote ni vipya. Ndio maana wale wa subscribe na wa followers wako nakuja step by step, unaona kila kitu ni step. Saizi nimekuwa kwa kundi kama artist, saizi nakuwa kama newcomer, unaona yani kama naanza saizi, ndio maana watu wote wananifollow by time na kila muda najua itaenda napandisha subscribe. Nilianza kwa ndogo, saizi nadhani wamefika 500 na wanakuwa wengi. Ya promotion inaenda fresh. Sema tu by the way kuna kwa kitu kina block sana kwa game, ni kama vile hakuna tena upendo. Nimetoa ngoma, kuna wabraza wengi, wasanii wengi tumeza ni wata support, lakini in the end of the day hawakufanya kitu. Inatokeana na game gisi imeshakuwa saa hizi. Game nimeacha na game yenyewe ipo tofauti, lakini tunaji update na tunajimake right ajili tufanye vitu vizuri.
Okay, kwa hiyo kuna watu ambao hawakusupport sasa hivi.
Media zinanisupport saa hizi, ndio maana tuko na wewe saa hizi. Yani nimekuwa kwa radio saa hizi na kila kitu kinaendeka fresh, watu wana appreciate ngoma kwa comment. Lakini kitu nimetaka tuomba kama wasanii wenzangu, tunajuana for long time na tunatumika pamoja for long time, tuwe na unit, kitu kinaitwa umoja. Saa hizi ngoma ikitoka fulani sio nimeiona nje, nimekuwa Uganda, nimeona hiyo upendo. Mtu akifanya kazi, wasanii wengine wote wana support. Unaona? Sasa na ndio kitu naweza omba Burundi, tuache vitu vya kugawanya, huyu ni huyu nini, hapana. Tu kwa upendo na kwa umoja, umoja akitoa kitu tuna support sote. Na ndio kitu naweza omba saa hizi wa artist wenzangu, lakini wa fans wana appreciate, media zina appreciate, na mimi nashukuru sana Platform Show kwa kuja kutusupport.
Okay.
Yeah.
Lakini huwa unawatumia wale watu ambao unadai kwamba hawawezi kwa kusupport, unawatumia ili waweze kusupport au umekaa tu kimya unasubiri wao wasupport kabla hujatumia?
Saizi ngoma yangu nikizani kila mtu ameshaiona. Kila mtu mwenyewe yuko kwa entertainment saizi ameshaiona. Unasikia? Na mimi wenyewe niko nao karibu nimeshawasendia. Siwezi danganyishia mtu na sijampropose. Nimesha propose watu na haisumbui sana, ni kitu tu nimetaka wazingua. Unajua upendo unafanya kila kitu kinaendeka vizuri. Na by the way, kama kuna upendo kunakuwa migawanyiko, na game yetu bado ingali ndogo sana, ingali chini sana, bado ingali cheap. Tusaidizane kuleta ile upendo ajili tufike sote mbali.
Okay. Na matarajio yako sasa hivi yakoje kwa kile ambacho umekitoa, unatarajia kupata nini?
Yeah, unajua kila kitu kinakuwa na malengo. Lengo zangu ndo matarajio yangu, nifikishe dream zangu zicome true.
Okay.
Yeah, lengo ya kwanza ni music kwanza ipande. Unajua nimekuwa kwa kundi, saizi natumika mwenyewe, inabidi ni try ku get ile fan base. Unaona, nikipata hiyo fan base ndo tunajua jinsi ya kufanya business. Music is a business, lakini inabidi ukuwe na wa customer, wa customer ndo wa fans. Yeah, tukijenga wa customer ndo kitu cha kwanza, inabidi wa fans wazidi kunifollow, kunipush. Yeah, ndo mafanikio ya kwanza nahitaji. By the way, kuna mafanikio mengi. Unajua hii music ina mafanikio mengi, tukianza kuyaongelea hapa, yani ni kama ndoto yangu yote naiongelea. Yeah.
Hebu niambie sasa kuhusiana na ngoma. Unajua watu wengi siku hizi tunakuwa tunatafuta soko, masoko sehemu tofauti tofauti, na dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Unaona masoko yapo mengi sana. Vipi kuhusiana na mitandao ya kuuza digital platforms? Haujafikiria kuingia huko au tayari umeshaingia?
Yeah, hizo platform nimeingia, nipo kwa Audiomack saizi nipo na wafans wote wanafuatilia, wenye wako nje. Watu wana use iPhone sana, wanakuwa na complication kupata ngoma. Audiomack nipo na kuna platform mbalimbali hizi saizi, kuna mtu anazisimamia hapa Burundi.
Ukimpea song anazitia kwa platform mbalimbali. Nikizani platform zote nimeingia, nasubiri tu anitumie malink ni share kwa mitandao, lakini niko kwa platform zote.
Okay, vizuri sana.
Yeah, kuna nyumba inasaidiza hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Tuongelee sasa kuhusiana na sasa hivi umekuja kama new kama ulivyozungumza. Utakuja kufanya kazi kiaina gani ili watu wakuelewe zaidi? Mipango ambayo umeipanga ili watu wakuelewe iko vipi?
Yo, saizi mimi nadhani watu hawajani get fresh, lakini naona watu wananielewa, nyimbo nzuri watu hawaikatai. Ukisikia style zangu sio kama style za zinachezwa kwa Buja Flavor. Kuna jinsi nimetaka kuleta style yangu, yani naita soft sound. Yeah, ni sound ziko soft, nyimbo yenye haikukorogi sana kubana kwa kichwa, nyimbo yenye hata ukikuwa club inachezeka, nyimbo inabidi inachangiwa na vitu vingi, kuna romance, kuna vitu vingi ndani yeah, yani mipango yangu ilikuwa tujaribu kuchange ile mdundo wa hapa tukaipatia ikuwe kimataifa zaidi. Yeah, una get.
Okay. Bana, tupe kwanza kidogo kwa wale watu ambao kidogo wanakuwa na makengeza sana. Unajua mtu unaposikiliza nyimbo kama hajaisikia live anasema huja hawa jamaa wamemwongezea akiwa studio huko. Kompyuta zimefanya kazi yake. Hebu tupe ile ladha halisi ya ngoma yako afu baadaye tuangalie nini cha kufanya.
When I'm looking to your eyes, I see the love you shine. Baby girl, I can't deny you the girl of my life. Urukundo humama rurarenze igipimo, nta wundi nshaka ma hatari we nyampinga. Baby you look so fine. Yeah, it's like that, bro.
Bana, freshi sana mzee baba. Bana, si kwa kumalizia, ningependa kujua mbinu ambazo sasa hivi unazitumia kwa sababu kipindi ambacho tunakufahamu uko kwenye group kuna namna yenu ambavyo mlikuwa mnafanya watu walikuwa wanawaelewa. Sasa hivi umekuja wewe kama wewe, unatumia mbinu gani ili watu wakuelewe zaidi kutokana na ukimya ambao uliufanya, uliokuwepo na mpaka sasa hivi unatumia njia gani ili watu tukuelewe?
Yeah, njia kubwa ya kazi ni kazi. Unajua dawa moto ni moto, yani kazi na stahili kazi. Mimi kitu nitafanya sana ni kutumika zaidi ajili nipaze jina langu juu, unaona? Sina program zingine za kufanya saa hizi, ni music kwanza. Nataka nifanye collabo, nataka nifanye video kalikali, ngoma kalikali, mpaka pale nasema yeah, I make it. Unajua, yeah, ndio kitu
Hakuna kitu kama EP labda album.
Unajua nikwambie, watu wote wanafanya EP, watu wote wanafanya album saa hizi, hata wakuwa wasanii wakubwa Burundi, hata wakuwa wasanii wadogo Burundi. Saa hizi kitu naweza washauri kwanza, wajaribu kustop hayo mambo, tukuze kwanza game. Unajua game yetu bado haijakuwa na market, hatujakuwa na market ya kufanya.
Market ipo, kuna watu ambao wanakula hela hapa kwenye muziki.
Wewe ndio unaniambia, lakini mimi najua wasanii
Mimi nafahamu watu ambao wanakula hela hapa.
kukula hela,
Kupitia ngoma hivyo wanauza kabisa.
kukula hela na kupata hela kitu tofauti, na sisi tunakula hela brother.
Na nyinyi mnakula hela. Ila wao wanakula hela ya muziki. Tofauti na wewe ambao unafanya biashara nyingine tofauti na muziki.
Na mimi nimekula hela mziki, lakini nakwambia hivyo ajili najua hela mziki ni nini. Hela mziki bado haijafika ile step naweza kupush ukaenda fanya kazi nje. Kwa nini ukule hela wakati yenyewe haiwezi kusogeza ukavuka boda ukapata collab? That why nakwambia hela zinapishana bro.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe unaamini kwenye collab ndio msanii mkubwa?
Bro, unajua kila kitu hapa tunafaa collab. Mbona hujafaa kipindi peke yako?
Haiwezekani.
Haiwezekani aje. Sasa ndio hivyo. Music ni collab kwa ajili uende kimataifa. Hakuna mtu atakuelewa tu. Unajua nikwambie kitu kikubwa, eh? Watu hawajaelewa music sana. Music unajua hizi nyimbo tunasikia za kutoka nje, yani wana ma platform kubwa, wana ma media kubwa. Burundi hatujakuwa na media za kupush music yetu mbali brother. Ma platform zetu zingali ndogo sana. Ni hiyo kitu nakwambia na ni siri nakwambia, eh? Wote wanakijua. Unajua nikwambia, tukamate mfano wa Naija wala Bongo, wana media zinatuzidia ile ukubwa. Ndio maana ukiangalia hapa kwa channel unaangalia muziki wa Niger inakuwa kwanza channel za Niger. Unaona hicho kitu. Sasa hapa kwetu bado hatujakuwa na platform, hatujakuwa na medias, hatujakuwa na market kubwa kubwa. Hela za wanakula ni zile kwa miezi 6 unapata hela ndogo za kusaidiza. Unaona hicho kitu. Lakini haziwezi kufanya usafiri, uende angalia wengine wako aje wala upandishe. Unajua muziki wetu saa hizi sio kubakia tu ufanyie hapa hapa round, eh. Inabidi unaenda nje, unaona platform za Wengine ziko aje, wengine wanatumia mbinu gani. Mimi nimekuwa nje sijasikia hata ngoma ya mtu wa Burundi. Unasikia?
Ngoma moja hata wakati kipindi huko Uganda.
Hata moja.
Mbona tunaona watu kuna ambao wanaposti wa TV za Uganda zimewacheza huko wanaposti hapa. Inakuwa ni nini?
Sasa nikuulize, TV ya Uganda inakucheza kama ni 5 minutes, eh? 5 minutes by week unakuwaje? Unakuwa artist kweli?
Wewe unataka tu wacheze labda saa nzima.
Kuna sikia nikwambie, music kama unataka ifanye iende kwa promo ni rotation, wanaita rotation. Inabaki inazunguruka. Hiyo ndio
Wananikulipia sasa hivi.
Siwezi jua, lakini ndo mambo inahitajika saa hizi. Unasikia, nikikuwashia TV uone trace, utaona ngoma hata 10 zinajirudia mara 10 kwa siku. Sasa wewe unakupiga 5 minutes unadhani utavuma kwa watu kweli?
Tuna post sasa, tuna post bwana, tumechezwa Uganda.
Labda wamekutumia sawa, wameipiga tu na wairudi kupiga.
Hawarudi tena.
Yeah, na hiyo problem iko hapa, hata unakuta hata kwa radio mbalimbali wanakuplay na by the way unakutanisha wakuplay tena. Yeah.
Kwa mfano umeenda kuna ni kupresent ngoma, wanacheza pale, baadaye ukitoka pale haichezwi tena.
Si kawaida bro, si kawaida. Ndio maana music yetu inataka education. Tunahitaji tufunzwe music. Tufunzwe music. Ajili bado tuna problem. Tuna problem kubwa sana sana
kwa gani tena hiyo problem?
Si ndio nimekuambia market hakuna, platform hakuna, yani ujanja wa music, mindset hakuna, yani kunakuwa kugawanyika, watu wanajigawa, mabifu, hiyo vitu vyote vinatuma game bado inabakia chini. Ni vitu vigumu sana kwa game kupanda.
Bana, tufanye nini sasa? Tumalize. Unataka mashabiki wafanye kitu gani muda huu ili kuweza kusupport pamoja na kukurejeshe sehemu yako ile ambayo watu tulikuwa tumekuzoea?
Yo, kwa Instagram naitwa Don Dada, gisi nimesema 257, nahitaji wani follow hapo, na niko kwa Facebook bado naitwa Danilo, na kwa YouTube channel nataka waingie wote. Nimetoa ngoma kali sana, nimetoa video kali sana, nahitaji waingie wa subscribe na wafuatilie kazi yangu. Naitwa Don Dada, nyimbo inaitwa Calm Down. Yeah, calm down. Naomba support zenu kama mafans wa Platform Show, kama mafans wa kundi nimekuamo before. Wasikuwe na ile roho ngumu wa kusema like hatuwezi support Danilo ajili iko vyenyewe. Ndio hivyo, ndio hivyo, ni supporteni. Nataka support yenu sana. Yeah.
Alafu kuna mtu anaweza kajiuliza kwa nini ulibadili jina, usingetumia labda lile jina ambalo ulikuwa unatumia Young Danny na Danloni.
Wasanii wana majina nyingi. Kuna wasanii umejua kwa mtoto mpaka saa hizi wamebadili jina mara 10 sana, mara nyingi sana. Yeah, unajua mimi na tactics zangu.
Aina nani, aina tuseme labda kuna biashara ambapo ulikuwa kule kwenye kundi, haiwezekani ukaendelea na lile jina ukatumia lile jina linatakiwa ubadili. Sababu
So hivyo, hatukuwa na mikataba, unasikia? Yani mimi na mbinu zangu, unajua kama naitwa Danilo nikienda kwa Don Dada, nikipita mitaani watu Don Dada, Don Dada, yani najua imebamba. Yani najua kama kuna kazi nimefanya. Unajua jina nazo zina strategy, zinakufanya uonekane kama umebamba zaidi. Unaona hicho kitu. Watu wengi wakiniita Don Dada naelewa kama kuna kazi fulani wanafuatilia jina yao ina jina ya Don Dada. Sio tena Danilo. Wakiniita Danilo wanafanyaga reaction direct kwa kundi. Unaelewa hicho kitu? Yeah. Sasa ukiniita Don Dada unafanya reaction kama single artist.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mama kujitofautisha kinamna hiyo.
Yeah.
Okay bana, shukrani sana bana. Kama kuna lolote la kumaliza tumalize.
Shukran sana, na mimi naomba media zote, ma TV online tusapotiane, tuache hizo roho mbaya. Saa hizi game yetu inahitaji tusapotiane tufike mbali. And thanks so much kwa Platform Show na wengine wote.
Naam, wapenzi watazamaji, kama tulivyokuwa tunachonga naye hapa Mwamba. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kusapoti muziki wa Burundi, ni kusapoti kile ambacho unakiona kizuri ndani kwenye machoni mwako. Kwa hiyo sina la ziada, nikutakie tu maisha mema nini na kazi njema kama kawaida bana. Mimi ni Mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.